Kwingineko ni kwamba kiwango cha hasara kilichosababishwa na mafuriko kwenye mbuga ya wanyama ya Masai Mara sasa kimedhihirika. Mafuriko yaliyosambaa katika kambi za watalii na hoteli zilizoko karibu na mto Talek yameacha wenye hoteli hizo wakikadiria hasara na uharibifu mkubwa wa mali. Wahudumu wanasema itachukua miezi kadhaa kabla ya hali ya kawaida kurejea, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Brenda Wanga.
Jumatano wiki iliyopita ilishuhudia baadhi ya kambi za watalii na hoteli za kifahari zilizoko kando ya mto Talek katika hifadhi ya Masai Mara zikiathirika pakubwa na mafuriko. Watalii 40 waliokuwa wamekwama katika kambi hizi waliokolewa.
To cancel this is not the original hotel we plan to stay, and we have to cancel the two of our hotels we plan to stay, and of course it was affected, but.
Maji yanapungua sasa na tunapata fursa ya kutathmini hasara iliyosababishwa na tukio hilo lisilokuwa la kawaida. Ukitizama tu ni dhahiri mafuriko hayo yalikuwa na nguvu nyingi. Kutoka kwenye vyumba vya juu kabisa vilivyokuwa na watalii na ambavyo sasa vimefunikwa na matope na vipande vya miti kwenye sakafu ya eneo la mankuli na mahali pa kupumzika, ghadhabu ya mto ilikuwa imekamilika. Mvua kubwa katika eneo la Masai Mara ilinyesha kwa muda wa siku kadhaa, lakini mafuriko yalipokuja yalikuwa ya ghafla na ya kutisha. Matukio yalijiri haraka na kuwapata wasimamizi wa kambi na wageni bila kujua la kufanya. Taswira kamili inashuhudiwa jikoni. Chakula kilichotayarishwa kwa ajili ya mlo wa siku hiyo bado kiko hapo, baadhi ya vifaa vya jikoni vikiwa vimeharibika. Kwenye sakafu za jikoni, hasara inadhihirika wazi. Eneo la kufua nguo pia halikusazwa na maji ya mafuriko. Ni vigumu kutambua ni nguo au malazi gani ilikuwa imefuliwa na ile iliyokuwa chafu kabla ya mafuriko. Kwa hakika, hoteli hii itahitaji kazi nyingi na muda mrefu kusafisha na kufanya ukarabati kabla ya kutumika tena. Tayari kazi imeanza. Wafanyikazi wameanza shughuli hii ngumu kusafisha na kujaribu kuondoa uchafu uliosalia baada ya mafuriko.
Something we have never seen since. The waters were all over and the river flooded, and it destroyed the camps along the Talek River. And I think it was a big problem.
Sekta ya utalii katika eneo la Mara ikikumbwa na athari ya mafuriko haya, wadau wanasema ipo haja ya kuangalia tena maandalizi yao ya kukabiliana na majanga.
What we need to do now is to ensure that we reconsider the construction of better bridges across the National Reserve and also have a disaster management plan.
Wamiliki wa biashara zilizoathirika na mafuriko katika eneo la Masai Mara wana matumaini kwamba mipango hii itatekelezwa hivi karibuni ili kuzuia hasara iliyoshuhudiwa kutokea tena. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.